Katika maisha yetu tukiachana na dawa hiyo, dawa ya tambiko tu, kama watu wamekosana au kama familia inaumwa bila kujua wanachoumwa ni nini, tukitumia mti muhoro. Na muhoro ni mahala pa kupanga taratibu zozote za mji au miji au vita. Kwa wakati huo sisi au mimi niliozaliwa 951, mimi mpaka nimeanza shule mwaka 59 darasa la kwanza mpaka nimemaliza 62 darasa la 4, sijenda hospitali kutoa jino
Hmm?
wala kisukari wala TB wala homa yoyote ile, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba tukichanjiwa na ndio shughuli zote zimeisha. Hata kama ningekuwa nimealisha chigweo, nitapata dawa ile ya maji ya kunikinga mdomoni na shughuli zile zimeisha. Na nimekuwa mpaka sasa hivi sindano toka nizaliwe kwa kuhesabu 10 tu nilizochoma.
Ulizochoma.
Nina miaka 67, 10 tu, na nimechoma kwa sababu maalum. Ndui nimechomwa kwa ajili ya tetanus, na kama kuumwa nimelazwa mara moja mguu, na mara ya pili nikalazwa kwa sababu nilianguka na pikipiki. Nimelazwa mara mbili tu. Katika kupigana jeshi la Wangoni alikuwa na sare.
Nice.
Mngoni alikuwa anavaa ngozi, na ngozi alikuwa hachagui ng'ombe mweupe. Ngozi ya ng'ombe mweupe alikuwa anaacha, ngozi nyeusi kwa ajili ya maficho mapangoni mle asionekane.
Kwa nini?
Ndizo ngozi alizokitumia. Mimi nataka nitangaze leo kwamba kitoto si cha Wangoni.
Ehe.
Baada ya kufika Mwarabu Kikole, alianzisha ngoma Kikole unaitwa Msoma. Msoma ule Wahyao wa Kikole waliubadilisha vizuri na waliweka vizuri kwa kutumia kengele mguu mmoja. Baadaye walipoona kwamba hii huu Msoma itakuwaje, kwa nini kusiwe na kengele mbili, kulitokea na familia ya pale pale Kikole kubuni kuweka kengele mbili na kuanza kucheza lizombe. Na huyo mpiga ngoma hiyo ya Msoma ametokea huku Ruvuma. Ngoma ya Msoma kwenye Radio Tanzania. Morris.
Ni wa Ruvuma yule.
Yule ni mzaliwa wa Ruvuma, sehemu za Kikole.
Hiyo Kikole wilaya gani?
Kikole wilaya hii Songea hapo chini hapo, njia ya Mpitimbi. Ndiko alikotokea Morris. Na sio Morris ametokea labda Njombe au sehemu gani au Yaoni huko Tunduma, hakuna.
Kwa ile ngoma inaitwa Msoma.
Msoma. Ile anayepiga Morris ni Msoma, ule ndio waliokicheza.
Yeah.
Baadaye ndio kukazaliwa sasa kitoto Lizombe imekuja kuchanganyika na makabila makabila mengi. Wamatengo walicheza, Wapangwa walicheza, Wanindi walicheza, Wandendeule walicheza.
Kwa hiyo
Isipokuwa Mmanda tu hilo jambo analo.
Manda yeye ana Mganda,
Yeye na Mganda na mambo mengine. Kitoto hiki ni ngoma ya mchanganyiko mkoa wa Ruvuma, ikaitwa Lizombe.
mchanganyiko wa Ruvuma.
Lakini anasema ati Lizombe wa Ngoni, hakuna Mngoni mwenye Lizombe. Kwanza Ligiu,
Ligiu.
Ligwamba, Beni,
Beni ndo.
kuna ngoma fulani inazunguka Zilani.
Ingine
Kama Wangoni wangekuja na wake zao na watoto zao ambao waliwaacha kule, mimi naona kwamba mpaka sasa hivi zingekuwa bado, ijapokuwa pana mchanganyiko, pangekuwa na ushindani.
unafunge kweli.
Unafunge kuwepo. Kwa mfano sasa hivi leo sisi tunasema tunashindwa kujikimu ungoni wetu kwa sababu hatuna mahala maalum. Sasa tunaweza kusema makumbusho ile sasa taifa, na pale unakwenda kukiwa na baraza, pale unakwenda kwa shughuli maalum tarehe 27 siku ya kumbukizi ile ya kuwakumbuka wazee. Sasa watoto utakaa nao wapi? Uwaonyeshe nini? Wafanye nini? Wanaonyesha kwa mara moja kwa mwaka, hawaelewi kitu. Mfano sasa hivi makumbusho inabidi tuwe na ofisi. Watu tu wanatangatanga mara wakajenga, wanataka kujenga pale kwenye kunyongwa wazee. Si kweli. Mfano hatuna mahala pa kwenda kuonyeshea, ambalo jambo linanisikitisha ndugu mwandishi wa habari na wataalamu wangu.
Ni kwamba tuna eneo la kwenda kuonyesha mfano Maposeni kwa Zulu. Baada ya kuweka majengo ya asili pale, iwe ndio sehemu ya utalii. Nani wa kutusaidia? Ni mkono wa serikali au makumbusho ya hapa mkoa wa Ruvuma au makao makuu, ili sisi wenyewe kizazi chetu tubuni hilo, tulione hilo, tulizingatie hili, tulifanyie kazi, tuweze kuweka kitu kama hicho. Alipofika nchi hii hapa, kwanza nyumba yake ilikuwa ni ya mviringo, ya miti ya mviringo, miti aliyokiitumia mlama, ugeregere, mbuni, muwanga. Alikuwa anajengea na kutia matope pembeni kwa mzunguko ule na kuweka mlango wa ndengati.
Mm.
Ndengati yani mabua yale yanasukwa, anaweka pale na anaweka mti nje, yani kifungio kama kufuli. Kwa hiyo nyumba ya Mngoni kwa wakati huo alikuwa haijui choo.
Mm.
Choo ni mahala popote watakunya, lakini mkojo ilikuwa inaitwa ndindima. Atachimba humo ndani ndindima, nyi wote mtakojoa pale. Kwa sababu gani? Alishindwa kutoka nje kwa ajili ya simba, chui, mafisi. Kwa hiyo pale alipochimba pale, watoto, wazazi watakojoa pale, lakini asubuhi mtakapoamka pale hamtakuta harufu ya mkojo. Kisha mwaga maji ya moto na jivu, hapanuki tena. Na kuna mti mmoja majani yake mlasavandu, majani yake hayo yalikuwa yanamwagwa pale, yanapondwa, inaanza kumwagwa pale, nyiko joini mikojo. Kwa hiyo akija kutia maji ya moto na jivu hakuna. Na ndivyo tulivyoishi. Alipougundua ulezi, Mngoni alipogundua mtama kwamba akichanganya na ulezi au akifanya uji utanyweka. Kwa hiyo chakula tulipofika nchi hii tukitumia ulezi, ugali wa ulezi wa mtama, na baadaye Morgans, mzungu Morgans alipoleta miogo, tukaingia na miogo, na ndipo ilipoanza kusambaa miogo. Nasema kata hii inatumika katika mambo makuu matatu. Kwanza, katika mapatanisho, kama watu mmekosana katika mji au katika kaya zenu, mnatumia kata hii. Pili, kwenye matambiko. Tatu, kwenye vifo, kwamba wewe upo Mji Mwema, mwenzio yuko labda Majengo, mnapigiana kitolilo ili mwitiane, sawa na simu ya sasa hivi unaitumia. Unabana mkono huu unapiga hapa kipotilo, halafu tatu unapiga hiki.
Kwa hiyo hata wambali mnawasiliana na.
Tunawasiliana kwa sababu vidole hivi vitatu itabidi lazima uvigeuze geuze kumjulisha yule kwamba huyo ni nani, kwa sababu wapigaji ni wengi. Kwa hiyo hizi zilikuwa simu za zamani.